Kibali na ukaweze kumpatia ufunuo wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu ya wale wote wanaotutazama pamoja nasi, tunaomba hata nao ukaweze kuwabarikia kupitia kwa neno hili katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Tunajikabidhi kwako ili ukaweze kutuongoza na kutuinua na kutusaidia.
Amen. Oh yes.
Na ni katika jina kuu safi la Yesu Kristo tunaomba haya yote na kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Ninataka unisaidie tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuletea neno katika jina la Yesu Kristo.
Good. Nachukua nafasi hii kuwasalimuni katika jina la Yesu. Hamjamboni wapendwa. Praise the Lord. Murega rucini. Amen. It's a chilly morning. Yaani ni kaasubuhi kengine kazuri, lakini kako na baridi kidogo. Lakini kwa yote na shukurani kwa Mungu kwa sababu ya neema yake. Amekuwa mwema sana kwangu. Amenisaidia, amenipigania vita. Ninaendelea kumtumainia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, bado nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenipa tumaini. Naendelea kumfurahia kwa sababu ya neema yake katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Ninawakaribisheni sana katika ibada yetu ambayo ni ya kwanza, ambayo tunaenda mpaka online katika jina la Yesu Kristo. Mko karibu, situpigieni Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Na wiki iliyopita ninakumbuka ya kwamba tuliweza kuangazia mambo machache, kwa sababu nimekuwa nikifundisha kuhusu aligning ourselves in readiness to receive the blessings of our God. Na leo hii nina shukrani kwa Mungu kwa sababu wiki iliyopita niliweza kuleta ujumbe huu, mambo ambayo yanaweza kuzuia baraka za Mungu zikatufikie katika maisha yetu. Na moja wapo ya mambo ambayo tuliweza kuona, tuliweza kupata ya kwamba kuna matatizo ambayo yanaweza kuzuia baraka za Mungu katika maisha yetu. Na kitu cha kwanza tukapata ya kwamba kitu kinaitwa nina pause kidogo ili nione kana kwamba mnaweza kumbuka. Tulisema ni nini ambayo huwa inazuia baraka za Mungu kwanza? Yes? Ah, very good. Thank you so much. Situjipigieni makofi mazuri. Thank you. Kumbe tunaelewa mambo haya na Mungu awabarikini. So tuliona ya kwamba Jumapili kitu kinaitwa pride, yani kiburi. Ni kitu cha kwanza ambacho kinazuia baraka za Mungu katika maisha ya mtu. Tukasema ya kwamba Mungu ana mawazo mema juu yetu, lakini anapotupeleka katika jangwa ili kutupima, akipatana ya kwamba ndani yako kumejaa kiburi. Na unajua wakati anapobarikia ama anapojaribu anataka kujua kilicho moyoni mwako, si ngumu. Anajaribu kukupatia pesa kidogo, anaweza kukuletea baraka kidogo, yaani sio full, hajafungulia mifereji yote, anafungulia tu kidogo, kisha baadaye anakupima. Bwana Yesu asifiwe. Anaona vile unavyokaa, anatazama vile mawazo yako yalivyo, anaangalia vile unavyoweza badilika. Na kiburi kikiinuka ndani yako, anajua ya kwamba huyu hawezi kumbarikia kwa sababu tayari akimbarikia anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ambia huyo mwingine, roho ya kiburi tuondoe. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. So leo nataka tuendelee katika somo lingine. Katika jambo lingine ambalo huwa linazuia baraka za Mungu ziweze kuwa nyingi ama ziweze kutufikia katika maisha yetu, na ni kitu kinaitwa bitterness. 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 Na bitterness, wanapojaribu kutafsiri neno hili wanasema it is anger and disappointment. Aha.
at being treated unfairly. Yaani ile hali ya unakuta kwamba kuna kahasira kako ndani yako, na pia unakuta ya kwamba you feel disappointed, ya kwamba haujatosheleka katika vile watu wamekutendea, vile watu wanavyokuchukua, vile watu wanavyokupanga katika mambo. Unakuta ya kwamba kuna ile kahasira kanakuwaga ndani pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uko miongoni mwa watu unafurahia, lakini unakuta ya kwamba kuna kahasira kengine kako pale ndani kanaitwa bitterness. Bwana asifiwe. So wanasema ya kwamba hii inapoinuka ndani yako ina uwezo mkubwa wa kuzuia baraka za Mungu katika maisha yako. So tunapoendelea katika siku ya leo, ninataka tuangalie bitterness, hii hasira ambayo iko ndani, tuangalie ni vipi inaweza kuzuia baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 27. Mwanzo mlango wake wa 27, tuangalie aya yake ya 34, tuteremke kidogo. Nimesema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wake wa 27 na aya yake ya 34, tuteremke hapo kidogo katika jina la Yesu. Amen. Ninasoma, inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye nitasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Now, when Esau heard the words of his father, he cried with a great and exceeding bitter cry, and he said to his father, "Bless me, even me also, O my father." Then he said, "Your brother came deceitfully and has taken away your blessings." And he said, Is it not the rightly named? Is he not rightly named Jacob? For he has supplanted me these two times. He took away my birthright, and behold, now he takes away my blessings. And he said, Do you not have a blessing reserved for me? And Isaac answered and said to Esau, Behold, I have made him your Lord, and all his relatives I have given to him for servants. And with grain and wine I have sustained him. And what will I do now for you, my son? Esau said to his father, Do you have only one blessing, my father? Bless me, even me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. So Isaac his father answered and said to him, Behold, your dwellings will be the fertility of the earth and of the dew of the heavens above. And by your sword you will live and will serve your brother. And it will come to pass. Sasa hii ningetaka uweze ku-underline, kururira hau. And it will come to pass when you will become restless, that you will break his yoke from off your neck. 41. So Esau hated Jacob because of the blessings with which his father blessed him. And Esau said in his heart that the days of mourning for my father are near, then I will kill my brother Jacob. Please.
Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Yakobo akwepa ghadhabu ya okay.
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Tumepata habari ya huyu jamaa ambaye anaitwa Esau pamoja na ndugu yake Yakobo na baba yao aliyeitwa Isaka. Ukiangalia katika mstari wa kwanza katika mlango wake wa 27 inasema ya kwamba Isaka alipokuwa mzee akamuita huyu kijana wake ambaye anaitwa Esau, ambaye alikuwa ni firstborn, akamwambia ya kwamba nataka uje uende ukanitafutie chakula kizuri nikipendacho, kisha baadaye nitakapokula niweze kukubarikia. Na Biblia inasema ya kwamba mke wake Rebeka akasikia habari hii, kwa hivyo akamuita mtoto wake Yakobo akamueleza habari zile, kisha akamwambia hivi, ninataka sasa uende katika flock uniletee mwanakondoo mzuri ambaye nitakayechinja, ili baraka hizi ambazo baba yako amezungumza ya kwamba atazipatia ndugu yako Esau zisiende naye, lakini zije kwako. Kwa hivyo akapanga kampango, akapika nyama vizuri, kitoweo kizuri, kisha baadaye akaweza kuchukua ngozi ya yule kondoo ambaye alikuwa amechinja, akamfungia kwenye mikono, kwa sababu Esau alikuwa mwili wake ulikuwa na manyoya. Pamoja na akachukua mavazi yake Esau akaweza kumvika Yakobo. Kisha kitoweo akachukua akapelekea baba yake. Hii ni nazungumza ili tuweze kuelewa vile tunavyoelea. Akampelekea babaye, lakini baba alikuwa na tashwishi kidogo, macho yake hayakuwa yanaona, alikuwa amepafuka kwa sababu ya uzee, kwa hivyo hangeweza kuona huyu jamaa. Lakini aliposikiliza sauti akamwambia, kweli huyu ni mtoto wangu ambaye anaitwa Esau. Naye pale anajaribu kubadilisha, anasema ndiyo mimi baba, niweze kunibarikia, nibarikie. Akamuuliza, kwani umekuja haraka namna gani? Akamwambia, ndiyo baba, nimekuja na kitoweo kiko hapa, njoo kula chakula uweze kunibarikia. Akamwambia, karibu, nikaribie. Akaweza kumpapasa, akamgusa. Kumbe alipopata yale manyoya akasema, kusema kweli hiyo nasikia, ninahisi ninapogusa ya kwamba huo ni mwili wa mtoto wangu. Akanusa, akapata ya kwamba kuna harufu ambayo ni ya huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Esau, kwa sababu ya lile koti lake na mavazi yake. Kwa hivyo akaamua kukula kisha ambarikie. Akambarikia Yakobo badala ya Esau. Biblia inasema ya kwamba baada ya Yakobo kuondoka, huyu naye Esau akakuja ametengeneza kitoweo. Baada ya kwenda mawindoni, akakuja akatengeneza kitoweo kizuri, akaletea baba yake. Akamwambia, baba, mimi niko hapa nimekuletea kitoweo, kitoweo mzuri kama jinsi ulivyoniitisha. Lakini baba akashtuka, akamuuliza, kwani ni nani aliyekuwa hapa? Kwa sababu tayari baraka nimeziachilia, nimebarikiana. Akasema, nimebariki ndugu yako na hakuna hata moja ambayo imesalia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mahala ambapo tumesoma 34 ya kwamba akalia Inasema, he cried with a great and exceeding bitter cry. Hebu soma.
Akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Cha uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akalia kilio cha uchungu sana. Yaani hii ndio tunaita bitterness. He cried with a bitter, inasema exceeding. Yaani ni uchungu ambao umepita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia dakika hiyo akaanza kupata uchungu unaoitwa bitterness. Akalia kwa baba yake, akamwambia, baba, mimi ndimi mzaliwa wako wa kwanza, hauna baraka nyingine ambayo umeniwekea. Onokorwo ndirarega ni urathimanire, lakini haujasaza, haujaniachia hata moja ili iweze kuwa yangu mimi binafsi. Biblia inasema ya kwamba akamwambia hakuna ingine, lakini akamwambia hivi, nimebarikiana zote, lakini wewe utakuwa mtumwa. You are going to serve your brother. Utaweza kumtumikia ndugu yako. Lakini napendezwa na aya yake ya 40 kwa sababu anasema maneno haya, verse 40. And by your sword you will live and will serve your brother, and it will come to pass.
Kwa upanga wako,
Kidogo. When you become restless, that you will break his yoke from off your neck. Soma hiyo.
kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Yes, hebu sikiliza vile anavyosema. Utakapoponyoka. Yani, when you will break loose from this bitterness. Hebu niangalie from other translations kwa sababu ni vizuri sana. Inasema hivi, inaitwa Amplified Bible. Inasema, by your sword you shall live and serve your brother, but the time shall come when you will grow restive and break loose, and you will tear his yoke from your neck. Ingine inasema, but when you can't take it anymore, the bitterness, yani uchungu ule utakaopata ya kwamba hautaubeba tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema you will break loose and run free. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama vile huyu baba anavyomwambia, ndio ninaelewa ya kwamba una uchungu. Na ukisoma katika aya yake ya 41 inazungumza, hebu soma hiyo uone uchungu ambao uko moyoni, bitterness, mpaka inafanya apange mambo magumu. Hebu soma.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Akamchukia. Yaani akianza kupata spirit of bitterness, anaingiwa na kitu kinaitwa kuchukia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Chuki haitokani kitu kingine, inatokana na mambo ambayo yamejaa moyoni. Kama uko na uchungu, inakuletea kuchukia watu wengine. Walikutendea mabaya, sasa uchungu ule umeanza kuinuka. Bwana asifiwe. Tajũrĩria ũcio ũngĩ, no wagwĩkire kĩũndũ nginya ũmũthĩ ndũrĩ wariganĩrwo. Ni nani alikutendea yani wacha karibu niseme kijambo. Ni nani alikufanyia jambo mbaya mpaka ukasema ma hili sitalisahau? Na uchungu unakuta ya kwamba tayari umeanza kuinuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu jamaa akapata uchungu mkali ndani yake, akachukia ndugu yake. Soma.
Akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Yes. Akamchukia kwa sababu ya mbaraka ule.
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumulilia baba yangu zinakaribia.
Akasema, ninapotazama baba ni mzee, kwa hivyo anakaribia kufa.
Kwa hivyo siku zake za kumuomboleza ziko karibu. Aha.
Ndipo nitakapomuua.
Lakini atakapokufa huyu mzee, kuna kitendo nitatenda inaitwa bitterness. Yaani mundu huyu mundu wina witagwo atia?
Nitamuua.
Ruo, uchungu huo, bitterness, kiruo kiu gitumaga nginya mundu ehitanire kũragana. Unakuta ya kwamba hata amesema baba yangu akifa, I must do something. Ni lazima nitafanya nini?
Ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Hapo ndipo nitakapomuua ndugu yako Yakobo.
Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hebu fikiria hiyo itakuwa double tragedy. Baba amekufa, wakati wanapoomboleza baba kwa sababu ya machungu na bitterness ambayo iko ndani ya Esau, anamuua ndugu yake. Kwa watakuwa wamepoteza katika familia moja watu wawili. Bwana asifiwe. Machungu haya, uchungu huu ni mubaya sana, bitterness, na inazuiaga baraka. Bwana asifiwe. Ndiposa akamwambia hivi, wakati utakapochoka kubeba ndugu yako, najĩrĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga. Yaani we huchoka kubeba, ni mgongo wako uko na uwezo mwingi sana namna gani? Yaani umebeba mama, umebeba. Katika maisha, maisha sio rahisi. That's true. Gurudumu la maisha ni ngumu sana. Hata nilikuwa nafikiria mambo mengi, si mbaya. Bwana asifiwe. Juzi nikafikiria niko na kanisa ninabeba kwa mabega yangu. Nafikiria vitu hivi vyote. Nikafikiria niko LCA nzima, parish nzima iko hapa. Nikakumbuka pia niko na majukumu katika wilaya, district niko pale. Nikakumbuka ya kwamba niko na familia, niko na mke, na mke bado ananiangalia. Niko na watoto wangu wananiangalia. Niko na jamii yetu. Jana nilikuwa mahala kwa mkutano, wakaniambia no ni wihotete. Yaani hata hawa wanahitaji msaada kutoka kwangu, ya kwamba nimejiweza, kwa hivyo wanahitaji msaada. Bwana asifiwe. Choke again, yani mizigo hiyo yote na si niko nayo mimi pia, kwa sababu niko na safari ya imani ambayo ni mzito kuliko mambo yale mengine yote. Bwana asifiwe. Imagine kisha niwe na nafasi ya kubeba watu wengine kwa machungu. Jerero ũcio ũngĩ kwenda gũkua mĩrigo mĩritũ. Bwana asifiwe. Yakobo baada ya kuchukua baraka hizi akamfanya ndugu yake ajawe na machungu. Si ndio? Optional ni kusema Esau alikuwa na uwezo wa kuiachilia, lakini yeye akaamua kubeba. Baba yake akamshauri akamwambia hivi, until but when you can't take it anymore, yani huu uchungu, bitterness, utakapokuwa umechoka kwa kubeba, utaiweka chini and then you will be free. Yani hapo ndipo utakapojiachilia na utakuwa atakayepokea baraka tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jerero cionge mundu wina ambaye ako na machungu hawezi barikiwa na Mungu. Ndio jerero cionge mundu wina maruo mau kirathimo gĩtingĩũka, kwa sababu mtu huyu ni tofauti na yule ambaye mliyejua mbeleni. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Warumi mlango wake wa 3, Romans chapter 3 and verse wacha tusome aya yake ya 10, hata kama na haja sana na aya yake ya 14. Warumi mlango wake wa 3 na aya yake ya 10, anza hapo. Please, please, kama uko pale unaweza soma.
Kama ilivyoandikwa
Yaani mtumishi wa Mungu Paulo anasema maneno haya kama ilivyoandikwa,
ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
hakuna mwenye haki hata moja,
hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
hata hakuna ambaye anamtafuta Mungu. Soma.
12.
Endelea, endelea tu.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia.
Amesema ya kwamba wote wamepotoka, wameoza pia wote.
Wameoza wote.
Yaani unafikiria Mungu anapozungumza watu wameoza ni andũ ega acio? Watu ambao wamepotea ni watu wazuri kweli? Bwana asifiwe. Hebu sikiliza vile anavyosema.
Hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Hakuna mtenda mema hata moja.
Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila.
Hebu sikiliza, koo lao mimero yao
Ni kaburi wazi.
ni kaburi wazi. Yaani kaburi ambalo limepanuka halija. Najua ukienda mahala ambapo kuna zikanwa, sisi tuna mazoea ya kwamba tunatengeneza kaburi siku ile kabla ya mazishi. Kwa hivyo ukipitia pale kila mtu atajua ya kwamba rũciũ haha hapa lazima kutameza mtu. Yaani watu hawa wenye hasira ni watu ambao koo lao liko wazi. Soma.
Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Kwa ndimi zao wametumia hila. Sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Nyoka.
Sikiliza hapo pengine 14.
Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu.
Yaani hebu sikiliza, na uchungu, bitterness, it is full of bitterness.
Yeah.
Na mtu akiwa na machungu haya, kile ambacho kinatoka ndani yake ni laana. Nakuta mtu kwa sababu ya machungu haya hana kitu kizuri ambacho kinaweza toka kinywani mwake, agiriria o kirumi. Do you think Mungu anaweza kubariki mtu ambaye kinywa chake ni laana peke yake? Bwana asifiwe. Mundu ũtũire kĩruo kĩu Ngai ndangĩmũrathima tondũ kanua gake kaiyũire kũgekana. Yaani kazi yake kila siku ni laana. Akipatana na waume anasema hawa waishe. Akipatana watoto wakifanya masihara kidogo anasema murohuka. Anachukua mchanga anapuliza murothira ta rũkũngũ rũu. Mtu ambaye amejawa na uchungu kazi yake ni laana. Hivyo hawezi barikiwa. Anabarikiwa namna gani? Na ndani yake hakuna kitu kizuri ambacho kinachotoka huko. Kumejaa laana. Bwana asifiwe. Anjĩrĩria ciĩ no ũkoragwo akuĩte mũndũ kĩu maandĩko mararia ũhoro wakĩo. Uko na huo uchungu, basi huo uchungu unazuia baraka zako kukufikia. Bwana asifiwe. Pengine ungekuwa mbele sana kama ungalijua, kama vile huyu mtumishi wa Mungu alivyomwambia mtoto wake, utakapochoka na kubeba mzigo huu wa uchungu, hapo you will break loose. Hapo ndipo utakapofungua kutoka kwa minyororo hii na utaweza kukwenda mbele. Wengine wameshindwa kuendelea kwa sababu ya uchungu huu. Bwana asifiwe. Na unajua hata Mungu hawezi kubarikia kama mdomo wako umejaa laana. Bwana asifiwe. Juzi nimeongea na watu fulani, tukaambiana maneno haya. Mimi ninatazama sana na kuchunga mdomo wangu sana, vile ninavyozungumza sana, kwa sababu nikawaambia kumbe nilipeana mdomo wangu kwa Mungu, vile ninavyozungumza inakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Haya, mpaka ile mnaitaka jokes. Sasa hakuna jokes, kwa sababu jokes ninaweza zungumza na iwe namna hiyo. Praise the Lord. Hata wakati mwingine mawazo ninayakatiza kuingia katika mambo mengine. Ule wa kidogo nginya meciria magagũtwara handũ. Mawazo yakiingia ninakuwa very conscious. Ninayambia hapana. Ingine inaniambia na kukitendeka namna hiyo kunaweza kuwa namna gani? Mara moja ninasema hapana, haitatendeka hivyo katika jina la Yesu. Mdomo wangu unaweza kwenda kuongea, ninasema hapana, haitakuwa namna hiyo, nimekataa. Asifiwe. Sasa imagine, na watu hawa ndio wanaimbaga nyimbo zingine za kukatakatana. Manie na gumuceraga. Hadi mpaka kuna wimbo, sijui huyu mwimbaji aliimba kwa nini. Ni wimbo mzuri lakini mimi sikubalianagi naye. Adui yako we, simuniambie, ombe adui yako ili unapobarikiwa. Huyu mtu ambaye anaimba hivyo ni mtu ambaye ako sober ama ako na machungu ya aina fulani? Ndũkĩhoere nigetha ũrathimwo. Nĩũkũrathimwo, andũ morie. Yaani hawa watu kwani umewaweka wapi wakuulizage? Inaonekana ya kwamba kuna uchungu mahala fulani, kwa sababu kuna watu ambao walisema hautabarikiwa, na wewe unasema nitabarikiwa, wapende wasipende. Yaani kumbe unasema hivyo Ngai ndangĩkũrathima kwa sababu ya roho ya unabariki ili uonyeshe watu ya kwamba nimebarikiwa. Reke ngwĩre, tũgũthoma arĩa maugaga tũtigũthoma mamenye nĩ tũgũthoma. Wapi? Una hiyo si kwa utukufu wa jina la Mungu, nigetha ũhote gũtica andũ. Bwana asifiwe. Hiyo baraka haiwezi kuja kama unabarikiwa. Sema ninabarikiwa kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kuna wimbo tulibadilisha hapa, ule ambao tunazoea kuimba, Bwana u sehemu yangu. Mali hapa tulikuwa tuna sikutaka ili niheshimiwe. Mali hapa taka ili niheshimiwe. Lakini tuliubadilisha tukasema hata vinywa vyetu vinaweza kubadilisha mambo. Mali hapa ninataka ili uheshimiwe. Sio mimi nionekane, lakini Mungu aweze kupata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo ciana nĩ igũthoma, cithome nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitajenga nyumba, nijenge nyumba, jina la Mungu lipewe sifa. Kama nitavalia vizuri, nivalie vizuri, sifa na utukufu zikamrejelee Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hapo hakuna machungu. Hata kama kuna mtu ambaye alizungumza mabaya, achana na yeye. Hata kama kuna mtu alikupigia mabaya, achana na wewe. Simama na kusema ya kwamba sitaki kuwa na machungu ndani yangu katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Tumalizie na hili ambalo liko kwenye kitabu cha Waebrania mlango wake wa 12 na aya yake ya 15. Hebrews chapter 12 and verse 15. Waebrania mlango wake wa 12, mlango wake wa 12 15. Mzee wa kanisa nisome tafadhali.
Okay, inasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu.
Aha. Hebu sikiliza vile anavyosema. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu.
Asipungukie neema ya Mungu.
Aha.
Shina la uchungu
Shina la uchungu
lisije likachipuka
lisije likachipuka na kuwasumbua.
na kuwasumbua. Na what? Yeah.
Hebu sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mwimenyagĩrĩrei ya kwamba mtu yeyote asipungukiwe na neema. Watu wakipungukiwa na neema wanakuwaga na nafasi ya machungu. Bwana asifiwe. Bitterness, it takes root. Inachukua nafasi na inajijenga ndani ya mtu huyu. So unakuta ya kwamba katika mambo yake yote machungu ni nambari moja. Katika kuzungumza machungu yamejaa. Kumbe mtu huyu hata kuna neema ambayo inapunguka ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu anaachilia baraka na neema yake, the grace of God. Lakini unakuta kwamba mtu ambaye ako na machungu ameanza kupungukiwa, na anapopungukiwa Biblia inasema ya kwamba the root of bitterness, gukagĩa na mũri mũrũrũ ambao unachipuka na kufanya nini? Na kuwasumbua watu wengi. Bwana asifiwe. Ũcio ũngĩ mũndũ ũrĩ na mũri ũcio wa marũrũ ona nĩ athumbũraga andũ. Ndũnjĩrire mũndũ wĩna mũri wa marũrũ mau nĩ sumbua. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu huyu ni sumbua kwa wengi. Lakini maandiko yanasema tujichunge tusije tukakuwa na hili jambo la machungu ndani yetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Si Mungu tusaidie sana tusije tukakuwa na jambo hili katika jina la Yesu Kristo.
Wiehererie marũrũ mothe. Baraka Mungu haziwezi kuingia katika mtu ambaye amekataa neema. The grace of God. Hakuna Mungu. Hey! Ngai ndangĩtĩkĩra kũrathima mũndũ wĩna mũri wa mũrũrũ thĩinĩ wake. Kumbe hiyo ni kitu ambayo na ni kitu rahisi. Ulitendewa kitu lakini umekataa nayo, umekataa nayo. Hata umebakia kuombea wale wengine mabaya. Umebakia kuwapangia wengine mabaya kwa sababu ya vile walivyokutendea. Kuanzia leo nataka nizungumze na wewe kama jinsi Isaka alivyozungumza na Esau, akamwambia kwamba utakapochoka hapo ndipo utakapojifungua kutoka ile bitterness, ile minyororo, ile nira, the yoke ambayo imekuwa imekufunga. Na hiyo ndiyo inazuia baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi ambao tunapozungumza ana feel ya kwamba mimi, ama anajihisi ya kwamba mimi kuna kitu nilitendewa mahala fulani, na leo hii limekuwa linanichukiza, limekuwa mzigo mzito, limekuwa limenihukumu ya kwamba hata naona kana kwamba siwezi endelea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo ndiyo inazuia baraka yako. Kumbe hiyo imekuwa mlango wa kufungia baraka zako nje. Na niguo hoya vile uko na imani kubwa na vile huwa unaomba, lakini kwa sababu ya shina la uchungu, kwa sababu ya bitterness, ni tondu wa gukorwo wina ruo rũu rwa ngoro, inazuia baraka. Sasa kama imagine tulipokuwa tunaangalia Biblia ilikuwa inasema ya kwamba Mungu ametupangia baraka nyingi ambazo haziwezi hesabika. Bwana asifiwe. Yaani nyingi, ako na mawazo mazuri. Akatuambia I have it planned. Nimeipanga tayari. Niko nayo ya miaka yako yote. Alafu bado pale unaendelea kushikilia. Si kitu, na by the way bitterness haiwezi kukusaidia. Ni kitu ambacho kinakurudisha nyuma. Unaacha kuchukua baraka za Mungu, unachukua bitterness. Goto roho. Si Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Tuachane na hiyo roho. Simama kwa miguu yako tunapoomba katika jina la Yesu. Na ningetaka ufunguke moyo wako kwa Mungu. Uambie Mungu, Mungu unanijua vizuri. Nimekuwa na jambo hili, nimekuwa na hili lingine, nimekuwa namna hii. God knows you more in Jesus name. Zungumza naye, mwambie kuanzia leo nisaidie kuondoa uchungu ndani yangu. Kuanzia leo Bwana, I want to break loose myself from this bitterness and from this yoke of bitterness, ili niweze kupokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina lako ninalitukuza jina lako, ninakuabudu, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako wewe mfalme. Wewe ndiwe ambaye umetuzungumzia ukasema ya kwamba oh, hauwezi barikia mtu ambaye ndani yake kumejaa machungu, ndani yake kumejaa maovu na mambo mazito ambayo aliweza kutendewa. Ameweka historia ya mambo magumu na machungu ambayo amewahi patana nayo katika maisha yake. Ewe Bwana wa mbinguni, ninaomba hili nikiwa mbele zako, ukanisaidie, ukanisaidie Bwana, ukanisaidie niweze ku break loose from these chains, from this bondage, from this yoke of bitterness in the mighty name of Jesus. Kuanzia dakika hii ninajinenea ya kwamba niko huru kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kimenifunga, kila chembe chembe ya machungu ninaiangusha sasa katika jina la Yesu, kupitia kwa msamaha. Si hata wewe ulinisamehe. Oh Bwana wa mbinguni, ninaachilia nikiwa madhabahuni, ninaachilia nikiwa mbele zako, ninaachilia hiyo mbegu ya bitterness ili baraka zako zikaweza kuwa ndani yangu, ili ukanisaidie, ili ukanisogeshe mbele, ili ukanisaidie kwa uwezo wako ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I am breaking myself loose from this bondage from today in the mighty name of Jesus. Kuendelea mbele, nitakuwa mtu ambaye ni huru, nitakuwa mtu ambaye amebarikiwa katika jina la Yesu.
I bless you, O God. I glorify your name. Holy and mighty is you, O God. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, chukua usukani ndani yetu tunapoendelea kuachilia hayo machungu. Oh Bwana, tunaomba that you're gonna exchange it na baraka zako na uwezo wako na freedom unaweza kutuletea Bwana, kwa sababu tumeachilia kila machungu. Sasa tuweze kuwa na amani, sasa tuweze kuwa na furaha ya wokovu, sasa tuweze kuwa na happiness, the joy of the Lord, the peace ikaweza kuwa our portion pamoja na baraka katika jina la Yesu. Twakupa heshima na utukufu Mwokozi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi. Tunapoketi in Jesus name. Amen. Amen. Mungu awabarikini tunapoendelea kujifungua na kujiweka tayari kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ametupangia katika mwaka huu. Tusikubalie baraka zetu zipotelee bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mipango miema. Situkubali hizo baraka. Siuinue mkono wako. Inua mkono wako wa kuume. Siurudie nyuma yangu. Tuseme kuanzia leo Mungu, kwa sababu ya neno lako ninajifungua kutokana na kila uchungu ili nipokee baraka. Ninazipokea kwa imani. Kuanzia leo nianze kuzipata, zinisaidie na zifungue milango katika jina la Yesu. Amen. Situpige Bwana Yesu makofi. Mungu awabarikini sana na watende mema mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Neema ya Mungu ikawatoshe katika jina la Yesu and shalom. Amen.
Narĩ korwo mĩaka ya tene no ĩcoke, rĩrĩa mũtũrĩre wakwa wagacĩrĩte, rĩrĩa Ngai arĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ.